Sawa, mimi niko smart. Karibu sana kwenye Dundo Online TV, au sio? Cha kwanza kabisa hakikisha umesubscribe chini ya video yako ili mambo yaweze kwenda safi kabisa. Habari ya mjini Dundo Online TV. Sawa. Unajua bwana, muziki wa singeli kuna watu wengi sana wanafanya na watu wana design vitu vingi sana na watu wanaongea vitu vingi sana. Muziki wa singeli ni muziki wa kiuni, lakini tunaona singeli sasa hivi inakwenda worldwide, si ndivyo bana? Nipo na moja kati ya wasanii wa singeli kutokea Morogoro, lakini pia ni mtu wa napiga mishe zake maeneo ya CHALINZE pale. Sawa, anaitwa Fundi Kiduku. Unamjua Kiduku wewe? Nipo naye mwamba wangu huyu hapa. Inakuwaje mwanangu?
Safi safi.
Kama kawa, mambo ni BA kabisa.
Kama kawa. Bie bie.
Bwana, sasa hivi mziki wa singeli kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Wanakusema kwamba mziki wa singeli kwanza wasanii hawawezi kuvaa, wasanii hawawezi kujiweka kibrandi. Tunaona wewe umejiweka vizuri kabisa. Ngoja tuanze na gharama za saa. Wewe saa yako ina shilingi ngapi umenunua mzee wangu?
Ah, saa yangu mimi hii ni na shilingi 45,000.
45,000. Saa 45,000. Saa tu 45,000.
Saa tu 45.
Noma sana, noma sana. Unachukua gharama ya shilingi ngapi kuseti nywele zako hivi nini?
Yaani hizo kabisa mpaka unaona hapo zinapendeza. 50,000 hapo.
Kuna wasanii wa singeli lakini hawajiweki smart. Unawaambiaje mzee?
Ah, kuto kujielewa tu. Unajua mwanaume ukipambana, jipambane na mwili wako, jipambane na maadhi yako. Kujijua msanii, jitengeneze kama uonekane msanii. Sio msanii afu unavaa midosho na kuaje unavyoona.
Msanii afu unavaa midosho inakuwaje? Umeenda dukani mzee wangu, umeenda kununua nguo. Nguo ukiikuta pale ni gharama ya shilingi ngapi hawezi kununua?
Ah, nguo mimi nikikuta shilingi 20,000 30,000 siwezi kununua. Mimi nguo nanunua kuanzia 50,000 kuendelea.
50,000 kuendelea.
Yeah.
Waambiaje wasanii ambao wanaonata yani? Wewe ushawahi kukutana na msanii ambaye ananata yani leo unamsalimia yani ajie? Ushakutana naye huyo?
Kwanza mtu kama mimi akinata kwangu namuona choko.
Ila ushawahi kumuona msanii ananata nini?
Ah, wapo kibao tu.
Mzee, unaweza ukawataja au?
Ah. Wanaweza kanika lakini naona kama hawana swaga kwangu. Mimi najiongelea mimi kama mimi kwanza.
Hapo kwenye kutumia pesa tubaki hapo hapo mzee wangu. Twenzetu, umeingia saluni, una seti nywele, kiduku chako mpaka kinakaa sawa jinsi ambavyo umeweka hivi. Umetumia gharama ya shilingi ngapi?
Hapo mzee mkubwa bwana hapo. Hapo nimetumia hela sio kitoto.
Kama shilingi ngapi hivi kuseti kiduku?
Yaani mpaka unavyoona hapo. Yaani mpaka unaona nawaka hapo. 50,000 imekatika hapo.
50,000.
Yeah.
Wale ambao wananyoa saluni za bukubuku, mwamba kaingia tu hapo kuseti manini hapo 50,000. Noma sana, unyama sana, unyama sana. Wanasema kwamba ili utoboe kwenye mziki lazima utafute kiki. Wewe unaamini kwenye kiki?
Ah, kiki yako kujituma tu na kazi zako unazofanya basi. Zaidi ya hapo hakuna. Fanya vizuri watu watakukubali, ukifanya vibaya watu hawatakukubali.
Pap, umeachana na ex wako anakuomba msamaha, utamrudia kweli?
Yule ni mtu kama mimi, hakuna sokosa, wote wanakosea. Kwa mimi nitamrudia kwa moyo wangu nikilizia. Ila yeah.
Noma, noma.
Yeah.
Bwana sawa, inategemea. Sawa. Ni kosa gani ambalo akikufanyia mpenzi wako bwana huwezi ukamrudia hata apige magoti?
Ah, kimdharau mamangu na babangu.
Ha?
Yeah.
Kizarau. Sawa. Nipo na Fundi Kiduku bana, bado tunaendelea kupiga mastori. Hapa kuna pombe, alafu upande wa pili kuna mapenzi. Yaani kuna chumba ambacho kina pombe alafu chumba kina watoto wazuri. Chumba gani ambacho unaingia?
Ah, mimi naingia watu wazuri blaza.
Kwa hiyo ni mapenzi bora kuliko pombe.
Kwa yeye mapenzi ndio kila kitu na ndio maana ameshushwa kwa ajili yetu hapa duniani.
Manake ameshushwa kwa ajili yetu duniani. Kisha umesubscribe chini ya video yako ili basi michongo iweze kwenda miuswano kabisa. Kiduku nimeona upo na mwamba hapa behind the camera nini behind, ametulia tulia. Huyu mwamba ni nani yako mzee wangu?
Ah, huyo mambo bwana, kwanza kabla ya kuongea yote, huyo ni Kadabla Sela ambao yani huyo mimi ndo DJ wangu kokote napokanyaga.
Kadabla Sela. Official DJ kabisa.
Eh, official DJ kabisa number 1 yani. Kokote mimi napokanyaga ama nikanyage na mwanangu sana.
Sawa, of course miongoni mwa wasanii wa singeli ambao ukizungumzia pesa wanazo, lakini pia ukizungumzia muonekano wanao, lakini pia ukizungumzia kuimba wanajua umepoa nini mitaa fulani hivi. Kadabla, Ibra Kadabla.
Ya.
Alimonata mzee wangu humo ni uhakika.
Uhakika mzee. Uhakika mwingi sana.
Au mpingi?
Simpingi mzee. Ya.
Bana, sawa, kama mpingi mimi ni nani nianze kupinga bana?